Ant Lulu amezidi kusimulia zaidi alivyokutana navyo kwenye maisha yake. Anakuambia baada ya kusema kuwa Alikiba ni bahili, yeye ndiye aliyempaka makeup. Unaambiwa kwamba Alikiba alimtumia polisi ambao walimkamata. Lulu amesema baadaye Alikiba alimsamehe na alimpa hadi pesa ya pole kwa hashihashi ambazo alizipata kwa polisi. Lulu pia ameenda mbali zaidi ambapo anasema alipata nafasi ya kuzungumza na mke wa Alikiba, Amina, ambaye alimsihi kutomuongelea vibaya mume wake.
Kweli Alikiba alikutumia barua ya onyo?
Sikutumiwa onyo, nilitumiwa polisi.
Ah.
Mimi nilipigiwa simu na polisi kwa sababu wenyewe ndio tulikuwa tunasakata hilo la Anjella, kesi haijaisha vizuri Oysterbay. Kwa hiyo akaenda kufungua kule kesi Oysterbay. Kule akasema hawa watu tunafaili nao huko. Kwa hiyo akafungua Kawe. Kwa hiyo mimi nikapigwa na afande wa kule Oysterbay. Lulu umeharibu tena. Alikiba amekushtaki njoo sehemu fulani. Nikaenda mwenyewe nijipeleka, sikuenda kusukamatwa kwa sababu mimi ni Mtanzania. Nikaenda mwenyewe. Kuenda nikalala siku moja, akaja kukuta kitu tofauti. Yeye alihisi kuna mtu kanituma. Sawa? Kukagua simu yangu akuta huyo mtu alomtuma mimi nachatigenia vitu vingine tu, cha kwanza. Cha pili, akupenda kauli yake ya kusema kwamba yeye ni mbaili, yeye hivi na hivi na hivi na hivi, umeelewa?
Kwamba ulimkandika makeup.
Ehe, na nilivyosema ana blandi, yani akipita hapo ashtui nini, akupenda hizo kauli. Cha tatu, ile media kumbe ilikuwa ina interview nyingi za kumsema Alikiba vibaya.
Ah.
Kwa hiyo ndio maana alivyokuja kuchunguza, alivyoshika simu yangu akakuta mimi nilimcheki ile media, niliambia nimefungua biashara ya chakula, njoo nitangazie.
Ah.
Ile media akasema afu Alikiba na trending ya makeup, walikuta hizo message polisi.
Ah.
Njoo tupite nayo. Kwa hiyo akaona kama mimi nilipangwa na nani? Na hiyo media, sawa?
Na mwenye media.
Kwa hiyo alivyoona ikabidi mimi nisameheke. Abaki mwenye media.
Media.
Nikaambiwa tu wewe sharti lako kaombe msamaha. Nikaomba msamaha na Alikiba akatumia ustaarabu akanipa hela ya soda.
Wow, that's nice.
Eh.
Kuna kitu chochote ulijifunza kwenye hiyo kusema hana brandi na nini na alafu baadaye ukaja kukutana naye hivyo? Nini ulijifunza?
Labda mimi nilichokijifunza sijui kwa upande wangu. Labda mimi nilichojifunza tusiongelee brandi za watu tofauti. Kwa sababu mtu ameitafuta kwa shida, huwezi jua ameitengeneza vipi.
Exactly. Exactly. That's true.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna sisi ambao labda chikopo kwenye kizo, unajua tunavyoazibuka kwenye mitandao hii, labda mtu unatokea tu kuanza mambo ya mtandao mtandao unakupa hujui maana ya brandi, hujui sheria, mtu hujui mtu amejitengeneza vipi. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndio ile na mwenyewe, kwa sababu unaonaga labda msanii fulani anaongelewa Diamond, watu wanaenda na upepo. Diamond ni Diamond.
Yeah.
Mtu mwingine mtu mwingine, sawa. Lakini kuna namna Diamond amekubali hebu nipigwe matunda, lakini sidhani kama naye kuna muda naye anakubali kuongelewa vitu ambavyo ni tofauti.
Ah, yeah.
Inabidi tu akubali wa Tanzania ndio watu, binadamu ndio tulivyo. Kwa hiyo mimi ambacho nilijisikia vibaya, mke wake Alikiba aliongea kwa uchungu sana na mimi WhatsApp.
Ah, ulichat na Amina?
Amina alimpigia kakake kwa sababu alikuwa anasimamia ile kesi ni kakake na Amina.
Ah.
Umeelewa? Akaniambia unajua huyu mtu ana familia. Umeelewa? Huyu mtu ana familia, ana watoto, ana maisha mengine, hajachagua maisha ya mtandao, hajachagua kuwa hivi, hata kama atakuwa na mambo yake mengine. Kwa nini umuongelee tofauti? Watoto wake kesho akiona na kesho kutwa akiona. Usifanye hivyo mdogo wangu. Yaani kwanza unajua mtu anayekuhukumu tofauti na anakuambia kwa nini hivi na hivi? Au muelewi afu leo ikusuti kwa sababu kwanza amekufokea.
Unaona kama tugombane sasa.
Lakini yeye hivi mtu anayekuhukumu ni yule anayeongea naye kwa kistaarabu, yaani umemkosea afu ana relax. Akaniambia huyo mtu ana hivi. Nikajisikia vibaya. Alafu akapigwa Alikiba akanipa nikapewa niongee naye. Akasema mtampa kiasi fulani anywe soda pole kwa usumbufu.
Kwa hujawahi kukutana naye tangu hiyo kesi?
Sikuwahi kukutana naye, nilikutana tu na hao meneja zake. Na baada hapo ndo yeye niliongea naye tu kwenye simu, ndo akatoa hiyo hela. Na nilivyokuja kufiwa na mama, huyo kakake na Amina alikuja alinipa lambi lambi tena alinifuata Sinza.
Okay, that's great.
Akaniletea mdogo wangu hii hapa, na mpaka leo namsalimiaga kaka, shikamoo, imeisha hivyo. Kwa hiyo unamfanyia mtu baya, huwezi jua kesho yake atakuwa nani.
Okay.
Ni ile tu kwamba haujui, unasema nimeshapangwa au hizi media zingine, unajua media siku hizi nyingi za zinapanga panga mastori. Tofauti na Rick Media. Ukiongea Rick Media mtu akiona habari unajua kabisa hii hapa ni ya ukweli.
Ya kweli. Yeah.
Umeelewa? Kuna media zingine zinatengeneza story. Kwa hiyo mtu ana yule, kwa hiyo mimi yaani yule mwandishi mpaka leo siongei naye kwa sababu naona mwenyewe amenicost. Sawa, aliniambia fanya hivi, ongea hivi. Na mtu ambaye anakupa mgeni wa mtandao unaona unataka kutengeneza kitu labda upate na jina kama watu fulani, utengeneze ugali. Kwa hiyo labda kuna watu ambao wanaweza kanitazama sasa hivi. Waheshimu brandi za watu.
Naungana na wewe kwenye hilo.